Jina langu ni Dr. Ramadhan Mikidadi Suleiman, ni daktari dhamana wa wilaya ya Magharibi B. Tuko hapa leo katika kliniki hii ya Urban Care kwa lengo kuu la kuchangia damu kwa wanafunzi ambao wapo katika vyuo, na tamasha hili kwa kweli limedhaminiwa na kituo cha afya cha Urban Care ambacho kipo hapa Fumbwa na Fumba. Zoezi hili limeshirikisha Urban Care, lakini pia kuna wanafunzi kutoka vyuo vya Imperial College pamoja na School Health, Zanzibar School of Health, ambao kwa pamoja tunashirikiana nao kwa lengo la kuchangia damu. Bonanza kama hili kwa kweli huwa linafanyika mara kwa mara katika kituo hichi. Ilikuwa ni mara moja kwa mwaka, lakini sasa hivi kutokana na umuhimu wa damu, matumizi ya damu katika hospitali zetu, basi wameamua kufanya zoezi hili kila baada ya miezi minne ili kuhakikisha kwamba upungufu wa damu unakosekana katika hospitali zetu. Kwa kweli damu ni muhimu sana katika tiba ya binadamu, hasa wamama wakati wanapojifungua ama wale wanaofanyiwa upasuaji, lakini pia kuna makundi ambao huwa wanapata ajali na huwa wanakuwa na mahitaji makubwa zaidi ya damu. Na kwa kweli kwa sasa hivi tuko vizuri, lakini kama mnavyojua sasa hivi kwa miezi yetu hii tayari tumeingia mwezi wa Rajab ama mfunguo 10, tunakaribia mwezi wa Ramadhani. Na changamoto kubwa ya upatikanaji wa damu kwa kweli inakuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo niwapongeze sana Urban Care kwa kuleta hili bonanza kwa ajili ya kuchangia damu, na nategemea damu hizi kwa kweli zitakuwa msaada mkubwa sana kwa kipindi hichi, lakini pia litaondoa tatizo la upungufu wa damu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Niwaombe na taasisi nyingine ambazo ziko ndani ya wilaya yetu ya Magharibi B ama maeneo mengine kuwa na ubunifu kama huu ni muhimu sana, hasa katika mabonanza kama haya, kwa sababu kama nilivyosema damu ni muhimu sana katika matibabu, hasa kwa mama wajawazito. Kwa kweli mafanikio yapo, kwa sababu wakati wa nyuma tulikuwa tunapata damu kila baada ya mwaka mmoja, inaonekana kwamba zilikuwa ni chache, lakini kwa ubunifu huu wa kila baada ya miezi minne nategemea kwamba tutakuwa tumepunguza tatizo kubwa sana la upungufu wa damu. Na kama tunavyoona kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa. Mimi mwenyewe nimefarijika sana na uwepo wa watoaji damu. Kuna watu wengi ambao wamejitokeza, na mpaka sasa hivi kama tunavyoona takriban naona pale karibu damu chupa 10 tayari zimeshawekwa, tayari zimeshatolewa, na kwenye vitanda hapa wapo wengine ambao wanatoa. Lakini nilichofarijika zaidi kwamba kuona mpaka ndugu zetu wageni ambao wamekuja kwa ajili ya mapumziko yao kwenye eneo hili, nao wameshajihika kutoa damu, kuchangia damu. Kwa kweli ni jambo zuri sana ambalo wametuonyesha sisi kama wananchi wa visiwa hivi kwamba jambo hili tuone ni jambo la kawaida, na kila baada ya muda ambao tunatakiwa tufanye hili zoezi, basi ni vyema tukalifanya kwa uaminifu kabisa.
Naitwa Dr. Deborah kutoka Urban Care Clinic ya Fumba Town, na leo tuko katika zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya wahanga mbalimbali ambao wanapoteza damu mahospitalini, tukishirikiana pamoja na Zanzibar Health Promotion Unit. Karibuni sana, na tunatumaini kwamba mwitikio utaendelea kuwa mkubwa ili tuendelee kuokoa maisha ya watu wengi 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 sana. Kumbuka, damu haitengenezwi maabara, damu inachangiwa. Kwa hiyo ni mimi na wewe, ni jukumu letu la kusaidia watu wengine pia.
Kwa jina naitwa Ibrahim Mwinyi Talib, ni msaidizi afisa wa uhamasishaji kutoka Zanzibar Blood Bank, ama mpango wa taifa wa damu salama hapa. Kama tukio lilivyo leo, tumeungana na ndugu zetu Urban Care Clinic wa Fumba Town kwa ajili ya kuhamasisha na uchangiaji damu zoezi kwa ujumla. Tunawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuchangia damu ni kuokoa maisha. Tuna watu wengi ambao wanategemea damu kutoka benki ya damu. Karibia hospitali zote ndani ya Unguja na Pemba zinategemea damu kutoka kwetu, na wachangiaji kikawaida ni wachache, lakini watumizi ni wengi, wakiwemo wamama wajawazito, wahanga wa ajali, wagonjwa wa mifupa, wagonjwa wa cancer, especially cancer ya damu. Ukisikia kuna operation yoyote ndani ya hospitali yoyote, basi ujue inahitaji unit za damu, aidha kwa hakiba ama kabla ya operation kufanyika. Kwa hiyo utaratibu wetu ni kwamba sio kwamba anayekuja yoyote anatolewa damu.
Hii ni damu salama, tunahakikisha usalama wa mchangiaji kwanza kabla ya kumtoa damu. Kwa hiyo ni kwanza lazima apitie ule utaratibu wetu kiujumla na tuthibitishe kwamba huyu anafaa ama hafai kuchangia damu. Anapimwa uzito, anapimwa wingi wa damu ambao kwa mwanamke ni 12.5, kwa mwanamume ni 13 kamili, na akikidhi vigezo hivyo anapimwa presha, anakwenda kwenye ushauri nasaha, anashauriwa baadhi ya maradhi endelevu na vitu vingine kwa ujumla, ili anaenda kuchangia damu. Kitu cha msingi zaidi kuchangia damu ni kutibu afya yake mtu. Kuna nahau nyingi zinaendelea mitaani, watu wanavodanganyana kuhusiana na uchangiaji damu, lakini kiuhalisia kuchangia damu ni kujitibu afya yako. Kikawaida mwanamke hatakiwi kuzidi 12.5, mwanamume hatakiwi kuzidi 13. Akizidi hapo kiafya, tunasema huyu ni mgonjwa anayetembea, na tiba anayotakiwa kupatiwa mgonjwa huyu ni treatment without medicine, tiba bila ya kutumia dawa. Sio kila tiba kiafya inahitaji dawa, kuna tiba nyingine ni treatment without medicine. Kitendo cha kuchangia damu ni kitendo cha kwamba tunasema ni tiba bila ya kutumia dawa kwa muhusika anayechangia.
Umuhimu wa damu kwenye hospitali kama hii ni jambo la muhimu sana na la msingi, kwa sababu ni moja ya mahitaji makubwa kwa ajili ya huduma mbalimbali ikiwepo huduma za operation.
Kwa majina ninaitwa Nasra Said Makame, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha Imperial College of Health Allied Science kiliopo njia ya Pangani Kisiwa. Kuna umuhimu mwingi tu wa kuchangia damu, mojawapo kuwasaidia mama wajawazito waliopata ajali, wahanga wa ajali hao, na wengine ambao kama mfano mtu ana magonjwa ya mifupa tunapata kuwasaidia. Na pia vile vile mimi niliyechangia, ikitokezea mzazi wangu au ndugu zangu au watoto zangu wamepata ajali, mimi nitasaidia pia kuwachangia zile damu kutokea mimi nilipochangia.
Kwa majina naitwa Mohamed Amir Said kutoka chuo cha Zanzibar School of Health. Tumekuja leo katika hichi kituo ambacho kinahusika na mambo ya uchangiaji wa damu. Nimefurahi kuna ushirikiano mwingi wa vyuo mbalimbali, hata kwa upande wa chuo changu tumekuja kwa idadi ya wingi. Hivyo nawashajihisha na wanafunzi wenzangu au hata jamaa zangu na ndugu zangu na wao kushiriki katika swala hili, kwa sababu unaweza ukahisi kuwa damu yako haitatumika leo, lakini kuna siku huenda akawa hata ndugu yako, jamaa yako au rafiki yako akaihitaji kwa tatizo lolote ambalo litamkabili baadaye. Hivyo nakushajihisheni katika hili swala la kuchangia.